Depu anaingia kipindi cha pili, watu wanasema benchi linaua kiwango chake.
Mi jambo hili nataka nizungumzie kidogo. Viongozi katika sehemu wawe makini, sehemu ya usajili. Ili sehemu ya usajili wawe makini, unaweza ukaacha mchezaji kumbe mzuri, ukaenda kuchukua mchezaji ukachukua mahafa. Umeelewa vizuri? Unajua kamtafuta sio kamkamateni, mtafuteni sio mkamateni. Mtafuteni maana yake huna, kamkamateni mtu ambaye unaye. Sasa sisi, mimi nataka niwaeleze wana Yanga, Depo ni mchezaji ambaye mzuri. Mimi kwa mimi namuona kabisa ni mchezaji ambayo akienda pre-season na timu hii ya Yanga ni mchezaji atatupa kitu kupita kiasi.
Ndio.
Sawa. Lakini sijui wenyewe viongozi kama watammega, umeelewa vizuri? Wao ndo watajua. Lakini kamtafuteni sio kamkamateni. Huyu Depo ni mchezaji mzuri.
Inasemekana Young Africans tayari shasajili mchezaji kutokea pale Police Kenya. Namba 9.
Mimi sina uthibitisho kusema ukweli.
Tetesi zinasema hivi.
Tetesi zinasema hizo. Ila ninaomba nani viongozi wangu, chonde chonde, ninaomba wawe makini katika usajili huu. Wasiende na miemko. Wasiende na miemko, wasiende katika njia ya YouTube kama msimu uliopita. Umeelewa vizuri?
Usajili wa msimu uliopita ulikuwa kwa njia ya YouTube.
Si umeona tumeacha wachezaji wote? Si umeona tumeacha wachezaji wote? Maana yake tumefanya. Wanatusaidia hawa wa zamani. Tumefanya tumefeli. Tafasiri yake tumefeli, lazima tukubaliane. Yaani ifike sehemu unakubali kuna kitu ambacho umefeli. Umefeli. Sio kwa bahati mbaya. Kufeli kupo hata kwenye maisha, mtu anafeli. Umeelewa vizuri? Yaani mtu kile anachokifanya unaona kitu akiji. Ila mimi ninachosii na kuwaomba, kuliko kwenda kusajili wachezaji 12, una uwezo wa kuwasajili katika eneo wachezaji 10 uliokuwa unataka kuwasajili au 7, ukawasajili wachezaji watatu wa maana ukawaleta. Watu watasema mishahara inakuwaje? Wewe mchezaji huyu ukimlipa milioni 300, si ndio? Umesajili kwa milioni 300, huyu milioni 400, huyu milioni 250, huyu 400, huyu 450, si ndio? Wachezaji 7 nzima au 8 nzima, si ndio? Milioni 300 300 na au 450, maana yake hela ndefu. Huyu unamlipa milioni 18 mshahara, huyu milioni 20, huyu milioni ngapi? Hebu kusanya zile, mlipe mtu milioni ngapi? Milioni 80 mshahara au milioni 50. Yaani mlete mchezaji kumlipa mshahara milioni 50 ambayo yuko quality, hata kama atacheza. Ukajua huyu kiwango chake sio asilimia ngapi? Sio asilimia 100, lakini akikupa asilimia 50 yule mchezaji, unajua hapa mchezaji yupo. Kuliko kuchukua mafungu ya mchezaji kwamba tufurahi mashabiki na wanachama, timu yetu inatangaza wachezaji, alafu baadaye tunakuja kuwaacha, tunapata hasara nyingi, tunakuja ambao hatupi kitu. Umeelewa vizuri? Hilo ni mtihani. Mimi naomba viongozi wangu, injinia ana jicho la kuona wachezaji. Ana jicho sana la kuona wachezaji, na namwamini na kamati tendaji yote naiamini, wawe makini kabisa msimu huu. Tulivyofanya makosa msimu uliopita, tulivyoishia pale tulipofika, ina maana msimu huu inatakiwa tusonge mbele. Yanga Afrika ni kubwa. Sasa kama inatawala kuwa kubwa, maana yake kwa lazima ifike mashindano ya kimataifa wapi? Mbali. Na tutoke huko kwenye wachezaji wa mafungu mafungu, tuchukue wachezaji. Tuchukue wachezaji wa maana. Hata wachezaji ukisajili 7 tu. Unajua sio lazima kusajili wachezaji 12. Sasa hii tunachokosa sisi katika timu zetu, vilabu vyetu, lazima wamalize 12 neti. Alafu dirisha dogo unaenda kuwabwaga wachezaji. Unaona neno? Hivi kwa nini gani Al Ahly, Mamelodi wachezaji wageni watano tu, alafu wanafika mbali? Tumekujiuliza hiko kitu. Sisi tuna wachezaji 12 wa kigeni, alafu inakuwa watu tufikifike mbali tunasuasua tu. Kwa ajili gani? Tumekujiuliza hiko kitu. Maana yake lazima tukae Watanzania tutafakari soka letu, vilabu vyetu tunavipeleka wapi, tunafanyeje? Sawa, wenzetu wanawezaje na sisi tunashindwaje? Hawa wachezaji wanafungua wafungu wengine wa kwenda kucheza Mtibwa, Manyema FC, Ndanda FC, sijui naelewa vizuri. Wachezaji tunayotaka Yanga Afrika ni wachezaji kariba kina Depo wale kwenda juu, kwenda juu. Kwa mfano
Namna ambavyo unavyokitazama hivi sasa kikosi chako kuelekea katika michuano ya kimataifa ambapo msimu unaofuata Young Africans mnaenda kushiriki huko klabu bingwa barani Afrika. Mfanye maboresho maeneo gani? Maana yake hivi sasa tetesi zimesema ni nyingi, kuna baadhi ya wachezaji wengi mnaenda kwenda kuwaacha.
Wewe unanifanyia vitu vya ovyo. Unajua maeneo ya kufanya, kwanza lazima tumtafute msaidizi namba 6 natural kabisa. Umeelewa vizuri eh? Kwenye eneo la namba 8 lazima tuongeze naye mtu, tukubali.
Umeelewa?
Ndio.
Kata namba 8 kuongeza mtu au namba 10. Unanielewa vizuri?
Nakupata.
Ehe, na eneo la mbele
Mshambuliaji.
Mshambuliaji sasa. Tuongeze kiungo mshambuliaji huku kushoto huku. Tuongeze. Sawa?
Ndio.
Ehe, na eneo lingine hebu niliache kwanza. No comment kwa sababu ligi haijaisha. Uniulize maswali yao ligi ikishaisha bwana. Ukiniuliza sasa hivi utanichomesha mahindi. Utanigonganisha. Sasa itakuwa sio. Lakini mimi nataka niwaambie wana Yanga. Huwezi kupata wachezaji wazuri. Huwezi kuwa na wachezaji wakubwa. Umeelewa? Unayowataka kwa gharama kubwa bila kulipia ada za kadi. Huwezi kufanya vizuri kimataifa bila timu kuiongezea boost ya pesa. Na kuiongezea boost ya pesa kuna aina tatu au na nne. Kwenda viwanjani, kununua jezi original za Yanga na kulipia kadi ada na kujisajili kuwa mwanachama. Umeelewa vizuri? Vitu hivyo tukivifanya sisi, wale wachezaji ambao wanayomiliki hata National Rally tuna uwezo sisi kufanyaje? Wa kuwa nao. Au wachezaji wanayomiliki Mamelodi tuna uwezo wa kuwa nao.
Inasemekana Israel Patrick Mwenda pengine asiye sehemu ya Young Africans.
Hilo no comment.
Kiwango cha Yao Kouassi Attohoula unakizungumziaje?
Wewe unaweza kuchokanisha kweli hizo maswali hayo, no comment. Unaona bana, mimi nikizungumza kiwango cha Yao Kouassi ni kiwango ambao Kouassi watu wengi walitarajia kutoka kwa majeruhi kama atapotea. Umeelewa?
Ndio.
Lakini hii wawasifu viongozi wa Yanga na uvumilivu na madaktari wa Yanga na benchi la ufundi kwa kumwandaa yule mtu. Sawa? Kwa sababu mwingine akitoka majeruhi unampoteza kweli. Kwanza hakuwa na haraka naye kumchezesha. Walihakikisha apone moja kwa moja. Sawa? Wako tayari yani wawe na ufinyu wa kikosi. Sawa? Lakini mchezaji apone alafu ajihakikishie wenyewe waje wamtumie kiuhakika msimu unaokuja. Sawa? Mimi nawapongeza sana. Kiwango cha ambacho cha Yao Kouassi katoka majeruhi lakini leo tunakiona kile bora. Sawa? Wa moto. Mimi nakuhakikishia huyu akienda kwenye pre-season na kocha mwingine mpya akaja benchi la ufundi likaja pale likajaziwa na huyu Morini. Umeelewa vizuri? Yao Kouassi inawezekana msimu ujao atacheza Ulaya. Atacheza Ulaya yule. Sisi tuna wachezaji shehe.
Shukrani sana.
Asante, ila wasalimie Simba mechi ya kesho, waache ujanja ujanja. Hauna maana.
Asante.